Katika chaneli hii hakikisha una subscribe uendelee kupata updates zote zitakazokuwa zinakuja kila siku hapa hapa. Mbele yako ni mwanadada ambaye alikuwa ameolewa na mume wa mtu, lakini leo ameamka macho yake hayaoni kama ambavyo mnamuona mbele ya kamera. Tunataka tupige naye story kwamba labda anahisi tatizo ni nini, kwa sababu dunia ina mambo mengi, atatusimulia. So cha msingi usikae mbali na mimi na ninayekuletea hizi habari ili uweze kujifunza vitu na maajabu ya dunia. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwa majina unaitwa nani? Ongeza sauti kidogo watazamaji wakusikie.
Asante. Naitwa Ashura Juma.
Unaitwa Ashura Juma. Aisee, pole sana kwanza.
Asante.
Hili swala limekutokea lini la kutokuona kwa macho vizuri?
Yaani jana asubuhi ndo nataka niamke naona sioni chochote.
Ndo jana asubuhi. Ongeza sauti kidogo, si watazamaji watakuwa wanasikia.
Yaani jana asubuhi nimeamka sioni chochote. Yaani hata nikifumbua hivi macho yani sioni chochote. Nasikia tu sauti.
Lakini macho yanauma hayaumi?
Macho hayaumi ila tu yani sioni chochote.
Unahisi tatizo ni nini? Au hapo awali ulikuwa unauma macho au yani tatizo limekujaje au unahisi limekujaje?
Yaani kiukweli sijawahi kuamka, yaani sijawahi kuumwa macho toka udogoni. Sijawahi kuumwa chochote yani wala hata kiashiria chochote cha ugonjwa wa macho sijawahi kuwa nacho.
Sasa inasemekana ulikuwa na mahusiano na mume wa mtu. Huyo mke wake labda huhisi amefanya mambo tofauti tofauti mpaka imetokea aliyotokea.
Kiukweli hapo toka yani mume wangu kanioa, toka ameachana na yule mwanamke wake, nilianza kupata vitu vya ajabu sana yani.
Vitu vya ajabu kwa maana ipi? Kwamba ukiwa na huyo mwanaume ndio ulikuwa unakutana na vitu vya ajabu au vitu vya ajabu vilikuwa vinatokea katika mazingira gani?
Yaani unakuta usiku ile nimelala, mara nikiamka najikuta niko makaburini, mara siku nyingine na yani nikiwa nimelala hivi na yani nikishtuka hivi nakuta nimekumbatia paka mweusi. Siku nyingine nikiamka nikitoka nje ya uwanja wangu nakuta nazi zina maandishi mekundu, mara zimechorwa X, mara nyingine yani nikiamka nakuta barua kwenye mto wangu.
Huyo mwanaume tuishie hapo kwanza kwenye vitu ambavyo umekutana navyo. Huyo mwanaume umezaa naye watoto wangapi?
Na watoto naye wawili toka amenioa.
Hao watoto wamepishana muda gani? Labda
Wampishana mwaka mmoja na nusu tu.
mwaka mmoja na nusu.
Ndio.
Mbona haraka sana? Ulikuwa unampiga pini mwenzako, au sio?
Hapana, yani nilitokea tu.
Sawa, mwisho wa siku ulikutana na vimbwanga vingi namna hiyo. Ulichukua jukumu gani kwamba sasa hapa naona haya sio mambo ya kawaida kibinadamu? Ulichukua jukumu gani wewe kama wewe?
Yaani mi kiukweli mpaka saa hizi sikuchukua jukumu lolote, ila tu nilikuwa namwambia mume wangu kwamba yanayonitokea, ananiambia tu tumuombe Mungu yataisha tu. Sasa naona yani mpaka hayajaisha, mpaka jana nimeamka hivi sioni, mwandishi wa habari.
Sasa ulikuwa na mahusiano gani na huyo bi mkubwa, au ulikuwa una mahusiano yoyote labda kuongea, kubadilishana labda mawazo? Ulikuwa na mahusiano naye mazuri au mabaya?
Kiukweli yani tuligombana hapo nyuma, tuligombana sana alivyosikia mimi nimeolewa.
Alivyosikia umeolewa na mume wake.
Ndio.
Sasa kwanza labda tuanzie hapo. Kwa nini wewe uliamua kuwa na mume wa mtu wakati wanaume wapo wengi? Yaani kwa nini wewe ulifikia stage hiyo?
Kiukweli mwandishi, yani upendo tu, upendo. Alafu isitoshe mume wangu yani alikuwa anakuja ananiambia mambo ambayo yani da,
Usilie bwana, pole sana bwana, usilie. Sasa alikuwa anakuambia mambo gani? Kwamba yule mwanamke wake hamtaki? Usilie bwana. Kwamba yule mwanamke wake hamtaki au alikuwa anamwambiaje sasa?
yani alikuwa anasema yeye hataki, mara sijui mwanamke wake mkorofi hivyo yani. Siku nyingine hapiki chakula, yani anamlaza njaa, kwa hiyo ndo hivyo yani upendo tu ukatokea, ndo akaamua kunioa.
Hamna siku ambayo mume wake alishakulalamika kwamba bwana, mke wangu wakati mwingine unyumba ananinyima. Hajawahi kulalamikia hicho, lakini ni vitu vya ndani kidogo samahani.
Alishawahi kulalamikia. Ndio.
Aisee, pole sana. Kwa hiyo watoto wako sasa hivi umechukua jukumu la kuwalea kwamba na waleaje?
Asante. Mpaka saa hizi hivi Jana ile nilipoamka sioni, nikaomba kwa jirani yangu hapo ajaribu kumtafuta dada yangu, alivyompata ndo nikamuomba aje awachukue watoto.
Huyo mwanaume wako ameshakuja kukuona au hajaja kabisa kukuona?
Alisafiri, alienda kwao, kwa hiyo bado hata taarifa sijampa za haya yaliyonitokea.
Na hii nyumba ni alikujengea au mmepanga?
Hii nyumba alinijengea.
Sasa una mpango gani? Kwa sababu mambo mengi yametokea kwa ajili ya yametokea na unahisi yametokana na bi mkubwa. Wewe una mpango gani kwamba unataka kuchukua jukumu gani sasa hivi hali imeshakuwa hivi?
Kwa sasa siwezi kusema chochote wala siwezi kufanya chochote mpaka Mungu atakaponisaidia nitapona, nikipona ndo nitajua cha kufanya, ila kwa sasa hivi sioni kitu, kwa hiyo siwezi kufanya chochote.
Yaani labda watu wa karibu ambao wanakusaidia, unapenda wakusaidie kitu gani?
Yaani nilikuwa naomba tu, yani kama kuna chochote kinaweza, yani chochote au mtu yoyote anaweza kanisaidia nikaona tena, yani ndo nilikuwa naomba yani wanisaidie kwa hiyo.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Labda hamna mna utaratibu gani kwa Waislamu, labda mashehe labda waje wakufanyie dua labda.
Ndo nilikuwa nataka niongee na dada yangu, labda kama atakuja baadaye au kesho niongee naye ili tujaribu kufanya hivyo.
Bi mkubwa una mpango wa kumtafuta au hauna mpango kabisa wa kumtafuta?
Nitamtafuta ila baada ya kuona tena.
Utamtafuta.
Ndiyo.
Unatamani umwambie kitu gani? Najua labda pengine anaweza akawa anakusikiliza wakati huu.
Nitamani kumwambia tu haya ni maisha tu, anavyonifanyia mimi ubaya, mimi sio mimi nilioamua kuolewa na mume wake.
Ukiamka makaburini, yani ukijikuta uko makaburini, ulikuwa unarudije nyumbani? Maana yake tunajua mtu ukiwa umelala unalala na dressing night. Wewe ulikuwa unarudije nyumbani? Pole sana, usilie sana bwana.
Asante. Mimi nilikuwa nakutana tu na watu, unakuta wananisaidia. Kuna siku
Nguo maana yake. Ukikuta umekumbatia paka, ule paka alikuwa anakuzuru labda na kupalua labda.
hamna, nikishtuka tu pale pale nikimuona yule paka akawa anapotea hapo hapo, anashuka kitandani, yani hata anakoelekea sioni tena.
We masuala yako mengi au maswaibu au matatizo ya namna hii, waga unapenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu au waganga wa kienyeji? Kwa sababu wote waga wanasaidia.
Mimi huwaga namuomba Mungu.
Kwa hiyo siku zote zilikuwa kumwomba Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapo tuseme hata tukisema tufanye mpango wa miwani hautaona au hujafanya utafiti huo.
Yaani mwandishi sioni chochote.
Hauoni chochote. Aisee, pole sana. Watoto wako wana umri gani?
Asante. Mmoja ana miaka 2 na nusu.
Mmoja miaka 2.5 ndio mmoja umesema miaka 3.5. Walipishana sana. Na wote hawanyonya wananyonya.
Au nimewaachisha.
Kwa nini mapema hivyo jamani? Au ulikuwa una mpango wa kumzalia mwingine huyo baba?
Hapana, hapana.
Na bi mkubwa ana watoto wangapi kwa huyo baba sasa, kwa huyo mume wako tuseme?
Watatu.
Watatu. Ambao ni wakubwa wadogo?
Wakubwa, ila nishamuona wawili, huyo mmoja ndo sijabahatika kumuona.
Mwingine hujamuona kabisa. Vipi, una mpango wa kusema sasa bi mkubwa tufanye kiwe kitu kimoja tukaishi nyumba moja? Unaweza kuishi na bi mkubwa nyumba moja?
Kiukweli hilo mwandishi, sidhani kama nitaweza kwa kweli.
Hauwezi ukaweza. Kwa nini? Una wivu au ni nini?
Hapana, sio wivu mwandishi.
Ni nini sasa? Au tu kwa sababu wewe bwana ni kweli wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Wewe ulichukua bwana, yule alikuwa ni mume wa mtu bwana. Kwa hiyo wewe kwa nini usijishushe tu kasema sasa hapa tu anyway tuacha nikae na bi mkubwa tuendelee kusogeza maisha.
Yaani kukaa naye kiukweli sidhani kama nitaweza, kwa sababu ndo maana hadi mume wangu akaamua tu anijengee hii nyumba baada tu ya kufunga ndoa.
Ila inasemekana bi mkubwa hajajengewa nyumba kabisa. Kwa nini bi mkubwa hajajengewa nyumba na wewe umejengewa nyumba?
Kwa kweli mi hilo sijajua, kwa sababu hata toka mahusiano yetu nilivyomuuliza mume wangu alishasema ile nyumba ni ya kwao walijenga. Kwa hiyo sijajua.
Lakini nyumba bado inasemekana wamepanga. Ndugu mtazamaji, kama hujasubscribe hakikisha una subscribe. Huyu bi mkubwa tutaenda kumtembelea tu kwa sababu naye yupo, ni maeneo haya haya tu, hawapo mbalimbali sana. Kuna siku bi mkubwa alishakuja kwako sasa akasema sasa hapa nakuvalia njuga nakuja.
Hapana, hajawahi toka nimefunga ndoa.
Hajawahi.
Ila tu ndo vitu vya ajabu namna hiyo.
Ndio.
Siku ambayo ulikuta kinyesi kipo mlangoni, wewe ulichukua jukumu gani? Ulikitoa au ulifanyaje?
Kwa kweli mimi kwa sababu vitu vingi nilikutana navyo, nikamshukuru tu Mungu, nikachukua fagio, nikatoa. Sikuwa na hiana.
Ulitoa tu. Hivi rudia, vitu gani ambavyo vilikuwa vinakukuta? Umesema ni vitu gani na vitu gani?
Nilikuwa nikilala usiku mara naamka makaburini. Siku nyingine nikilala nakuta nimemkumbatia paka. Siku nyingine nakuta vinyesi mlangoni. Siku nyingine nakuta yani nimeamka mchafu miguuni.
Kama vile ulikuwa unalima. Sasa hivi hapa una ujauzito. Huu ujauzito ni wa ye mwenyewe nani mzee au ni wa nani? Japo ni vitu vya ndani sana.
Hapana, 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 hapana.
Ni wa nani? Au uwezi ukasema.
Mimi sio mjamzito.
Bwana mimi nikaona kama vile mjamzito bwana.
Hapana, hapana, sio mjamzito tena.
Una mpango wa kumzalia mtoto mwingine au kwa sababu ng'ombe ameshakukuta unaahirisha kabisa? Au ulikuwa una mpango kabisa hata kabla ya kumzalia mtoto mwingine?
Hapana, kuzaa tena kwa sasa hivi ilikuwa bado, yani mpaka wale wakue kwanza.
Mpaka wala akue. Ila mbona wale uliweza tu kubebanisha mwaka mmoja mwaka mmoja mwaka mmoja, inawezaje inakuwaje sasa hivi unaogopa au unaona uwezi?
Kwa kuwa yani ile pale niliharakisha, mtoto wa kwanza nilijifungua kawaida, mtoto wa pili nilijifungua kwa operation, kwa hiyo siwezi nika nani tena kuzaa tena kwa haraka hivi, kwa sababu hata kidonda chenyewe bado, yani kuna muda mshono unauma nini.
Uwezi uka Wewe ni Muislamu. Dini inaruhusu mtu kuwa hata na wake wanne wangapi? Vipi bibi mkubwa naye ni Muislamu?
Kwa kweli naye ni Muislamu ndio.
Sasa kwa nini analeta mambo yote au hamkukubaliana? Kwa sababu mtu mwanaume wa Kiislamu anapotaka kumuoa mama wa Kiislamu huwa kuna utaratibu wa makubaliano kati ya mama na mama. Vipi hamkuweza kukubaliana au imekuwaje mpaka anaamua kufanya yote haya?
Kiukweli mimi kuhusu swala la kukubaliana, mimi nilimuuliza mume wangu kama mwenzangu kalizia au vipi, akaniambia ndio amelizia.
Akasema kwamba bi mkubwa amesema tu safi, mbona hilo sio tatizo kabisa.
Ndio, ndio.
Na wewe ukasema safi. Lakini hata wewe ilibidi umwe kama familia sasa, kwa sababu nyinyi Waislamu bwana, nyinyi wenzetu mmebarikiwa uvumilivu mkubwa sana. Kwa nini hukutaka kwenda kumtembelea bi mkubwa ukaongea naye akakupa situation na nini? Kwa sababu wakati mwingine mwanaume anapoongeza mme maana yake anakuwa kuna kitu anaona na miss. Ina maana ilibidi wewe uende ukajiuliza kwa bi mkubwa naye akupe changamoto mbalimbali. Pole pole. Ukwenda kwa nini ukwenda yani kwa bi mkubwa kujiuliza kwamba vipi mume wako ni nini?
Yaani kiukweli sikuenda kwa sababu mi bado nilikuwa naogopa, yani kuolewa mke wa pili, unajua mwandishi, sio kitu cha mchezo.
Ila ukiokola mke wa pili, da unakuwa umemdatisha mwanaume, unajua sio kitu rahisi.
Wengine
Mtu mpaka anaacha nyumba. Uliweza? Mimi nakupa hongera kwenye hilo bwana, kikweli umeweza kumkamata huyo mwanaume, sio poa.
yani
Yaani hata uelewi. Maisha ndivyo yalivyo. Ikitokea sasa hivi dada yako amekuja sasa anataka kukusaidia, anataka kukupeleka kwa mtaalamu mganga wa kienyeji, utakuwa upo tayari au wewe unataka tu kwenda labda kwa mashehe?
Kwa kweli mimi kwa sasa hivi labda tu niende kwa mchungaji au mashehe, lakini siwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Sasa mwisho siku uone unakuta tumeshafika, utachukua jukumu gani?
Kiukweli yani sijui, ila yani popote nitakapoponea sawa tu.
Hapo utakapoonea sawa. Nice, pole sana, mambo makubwa.
Asante.
Unamwambiaje kama bi mkubwa anakusikia muda huu na yeye ndo alichofanya mambo yote haya? Unamwambia kitu gani au unamuomba nini?
Kwa kweli mi namuomba kama yeye ndo alofanya hivi, naomba tu anirudishie macho yangu ili tuweze kuongea. Haya mambo yanaongeleka.
Kwa hiyo akisema umwachie mume wake, upo tayari kuachana na mume wako?
Inategemea na yeye mwenyewe mume wetu atakachoamua.
Na yeye anasema bwana, mimi sikutaki tena.
Mi ni sawa tu, lakini mi sio muamuzi kwa hapo, ni mume wangu ndo mwenye uamuzi wa hilo.
Kwa hiyo huna uamuzi wowote kabisa.
Mi kiukweli, ukishaolewa uamuzi wote unaenda kwa mume wako, chochote.
Lakini kumpenda mtu ni jukumu lako, ina maana kuona mtu anaenda tofauti lazima usimuelewe vile vile kwa sababu unampenda.
Sikatai kumpenda, nampenda ndio, lakini uamuzi anao yeye, uamuzi wote anao yeye ndio.
Au uamuzi ndo anao yeye.
Ikitokea mchungaji ndo amekusaidia umepona, achana na mashehe hawajakusaidia hujapona. Yaani mashehe wamekusaidia lakini haujapona, mchungaji kakusaidia umepona, unaweza kubadilisha dini?
Kwenye kubadili dini, mwandishi wa habari, hicho ni kipengele kingine.
Huwezi kubadili dini.
Hapana, siwezi.
Kwa nini wakati mchungaji kakusaidia? Au uamini katika Kristo?
Hapana, kwa sababu wote tunaabudu Mungu ni wewe mmoja, lakini kwenye kubadili dini siwezi, mwandishi wa habari.
Wanasema maisha ni kuchagua. Wewe kwa sasa hivi hali ulionayo unachagua kitu gani? Yaani kwamba unachagua kuwa kwenye ndoa au upendi kabisa kuwa kwenye ndoa?
Kwa kweli hili mwandishi wa habari limetokea tu, niko ndani ya ndoa, sina jinsi nifanyaje. Siwezi nikasema nikatae ndoa yangu na huku bado iko, bado ni mbichi kabisa. Kwa kweli mimi yani niseme sijui, sina jibu la hilo swali uliloniuliza.
Kwa hiyo hauelewi, yaani wewe kifupi hauna chaguo mpaka sasa hivi.
Ndio.
Ikitokea mwanaume wako amekufa muda huo, mwanaume mwingine akajitokeza anataka akuoe, haujapona huko hivi hivi, utakuwa tayari? Maana yake anakupenda na ulimwengu wako, utakuwa tayari?
Mwandishi wa habari, mi najua chochote sisemaje, chochote kinachokuja mbele ya mwanadamu ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo inategemea na mtu atakuja atakuwa serious kiasi gani, ni hivyo tu.
Sasa wewe uone, utajuaje kama huyu ananipenda kweli au anipendi? Maana uone bwana. Au utasema tu Mungu saidie.
Ya, kila kitu ni kumwachia Mungu tu kwa kweli.
Eti. Pole sana bwana.
Asante.
Kuna wanawake wengi bado wanaendelea kuiba wanaume wa watu au waume za watu. Sio kuiba, wengine wanaenda kuvamia ndoa za watu. Sijasema wewe ulivamia, lakini wengi wanavamia ndoa za watu. Unawaambia kitu gani au unasema neno gani? Kwa sababu mapenzi yanauma, haijalishi kwa mtoto mkubwa au mzee. Mapenzi yanauma always. Unamwambia kitu gani wale ambao bado wanaendelea kuvamia mahusiano ya watu?
Kwa kweli mi naomba tu niwaambie watazamaji, mtazamaji yoyote anayeniangalia kwa sasa hivi, yani kuwa na mahusiano na mume wa mtu inaweza ikagharimu maisha, kama mimi ilivyogharimu macho yangu. Yaani saizi sioni kwa sababu ya huyo huyo, lakini ni mume wangu na mimi alinioa kwa ndoa, sio kwamba nilimuiba.
Hivi unapenda?
Sisi Waislamu sio lazima sana kuwa na pete.
Ni mambo makubwa sana. Mimi nakupa pole pole pole.
Asante.
Kwa hiyo unawaambia waendelee kuiba wafanye, maana hujasema.
Hapana, sio kwamba ni nini nilichokiongea ni kwamba kutembea na mume wa mtu au kuna nini, yaani sijui hata nisemaje, yaani inaweza ikakugharimu maisha.
Ila kwa nyinyi Waislamu ni sunna bwana.
Sisi ndio tunaruhusiwa kuolewa hata wanne, lakini kuna watu wengine hata kama mnaruhusiwa kuolewa wanne hawapendi, ndio itanitokea kama mimi hivi kilichonitokea.
I say pole sana, ni mambo makubwa.
Ila siwashauri kutembea na waume za watu, yani siwashauri.
Ila umesema hapo manake licha ya kuwa uone lakini hamna kitu kingine ambacho kinakuuma.
Hapana, yani sioni tu, hakuna kinachoniuma.
Ikitokea mume wako amerudi hapa papa akakuomba nyumba utambarikia au unasema da mimi bwana Sema bwana, vitu mambo ya duniani bwana, hivi vitu muhimu. Kwa Waislamu mimi najua waga mnasema bwana nikupe utaweza hata kama mtu yuko mahututi. Unampa au unasema
Hiyo ni haki yake. Kwa hiyo eh.
unampa tu. Sasa poa. Huo mdomo. Ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe make sure una subscribe. Asante kwa kuwa nami. Endelea kufuatilia chaneli hii hii ili uendelee kupata updates zote ambazo zitakuwa zinakuja kila siku hapa hapa. Asante, chao.